Fihi masail, katika mlango huu kuna masaili mengi. Alula, masala ya kwanza, atahdhiru min at-ta'alli ala Allah, ni kutahadharisha kumwapia Allah, kuapa juu ya Allah kwamba hatofanya kitu fulani, hatamsamehe fulani, fulani hataingia peponi, na zile lugha za kwamba mimi nikiingia peponi nikimkuta fulani pia yuko, mimi natoka, afadhali nikachomwe. Ukisema hivyo tu ushakuwa kafir, umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umesema kwa mzaha. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Haitakiwi kusema maneno haya kwamba basi wewe nyinyi ndio watu wa peponi, wajua sisi ndio watu wa motoni. Sasa moto umeumbwa, kumeumbwa pepo na moto, huku kuna watu wake na huku kuna watu, na sisi ndio watu wa huku. Tayari hii ni kufuru billah, na wala hatakiwi Muislamu kutamka maneno kama haya, hata kama asema kwa mzaha. Hutakiwi kufanya mzaha. Kuna vitu vya kufanya maskhara na kuna vitu vingine haviruhusiwi mtu kufanya maskhara vinavyofungamana na Allah tabaraka wa taala na mtume wake na kitabu chake. Vitu hivyo si vya maskhara. Yaumul akhir, almalaika, masala ya janna wan nar, ni vitu ambavyo adhamaha Allah tabaraka wa taala, Allah ameviadhimisha. Kwa hiyo miongoni mwa venye kumtoa mtu katika Uislamu ni kuvifanya vidogo vile alivyovifanya vikubwa Allah, ukaviona ni vidogo, au kuvifanya vikubwa vile alivyofanya vidogo Allah tabaraka wa taala, ukavidharau, ukavikhafifisha. Kwa hiyo lugha hizo tahadhari sana, na yote haya yanatokana kwa sababu watu hawakai wakasikiliza madarasa wakasoma, wanatosheka na Uislamu wao wa kurithi wa kiujanja ujanja. Haya ndiyo ambayo yanawaingiza watu wengi kwenye matatizo. Kwa mtu hujisemea tu akaona maneno yote mtu aweza akasema, akachekesha watu wakacheka, basi baraza imeisha, kumbe kashakufuru. Takallama bikalimatin au baqat dunyahu wa akhiratahu, kumbe pale katika majlisi ile amezungumza neno ambalo limeiangamiza dunia yake na akhira yake. Hata kama alikuwa akiswali swala zake zote zimeporomoka kwa sababu ya neno dogo au neno moja alilozungumza aliliona dogo, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa.